Sasa hivi vijana wengi sana wanazaliwa mijini, lakini pia hata mashuleni kazi hakuna tena. Sijui labda kama zimerudishwa, lakini vijana wengi sasa hivi hasa kuanzia miaka ya nadhani labda 2000 kuja huku juu hawajui jembe linashikwaje, hawajui mbegu inawekwaje ardhini. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa umeshika jembe ukalima, nadhani utakubaliana na mimi kwamba kuweka mbegu ardhini ni jambo moja, lakini kuiruhusu hii mbegu imee ifike kiwango cha kukuzalia matunda ni jambo la pili na ni tofauti kabisa. Na actually hapa kwenye jambo la pili ndipo kwenye kazi yenyewe sasa. Maana yake kuna magugu, kuna ukame, kuna upepo, kuna wanyama, kuna wahuni. Maana pia kuna wahuni, anaweza akaingia kwenye shamba lako la mahindi akatafuna mahindi kama hana akili nzuri vile. Umeona? Sasa tuchukulie tu mfano kwenye magugu. Kwenye magugu kama hauna uelewa mzuri, unaweza ukaenda ukasema kwa nia nzuri tu kwamba bwana nataka niende nikatoe magugu. Kama hujaelekezwa vizuri utajikuta kwenye kutoa magugu nusu ya mbegu ambazo ulizipanda unazikata. Mimea yote ambayo ilikuwa imeanza kumea, maana kipindi kile unakuta ni ngumu sana kuweza kutofautisha kati ya magugu na mahindi, lakini pia namna ya ung'oaji wale magugu, uking'oa vibaya unajikuta umechomoa mahindi. Kwa hiyo kuna namna fulani wakati unaanza kutunza sasa mazingira ili kuruhusu mbegu yako ikue, kuna namna fulani ambayo lazima uwe unaelewa how to do it, au hata umwagiliaji. Kuna kipindi nakumbuka shuleni nimesoma Mtegeta Mpwapwa. Kwa wale kama mnafahamu Mpwapwa nadhani mtakuwa mnaelewa Mtegeta ni vipi. Tulikuwa tunaelekezwa kwamba usimwagilie maji mengi sana kwenye bustani. Bustani kuna za maua zilikuwepo, kulikuwa kuna za mboga. Ukimwagilia maji mengi sana unaua. Kwa hiyo pia kuna kiwango cha maji lazima ujue unamwagiaje. Kuna jua lazima iwe inapata exposure ya kutosha, kwa vitu kama hivyo. Sasa siku ya leo nataka niweze kuongea na wewe kwamba kuna vitu gani natakiwa unapaswa kuvifahamu ili kuweza kulinda uwekezaji wako hasa kwenye soko la hisa na bondi, au vipi? Kwa majina naitwa Ezekiel Kuhoga kutokea OKP Community Network, na ikiwa bado hauja subscribe kwenye channel yangu tafadhali fanya hivyo sasa hivi. Kusubscribe hakukugharimu kitu chochote, ila ni method ambayo unaweza ukaitumia kuweza kusupport kazi ambayo ninayofanya. Na mimi ninachokifanya ni kuweza kusambaza hizi habari njema kwa Watanzania, hasa kwa sababu ninaamini hizi habari zimekuwa ni adimu sana mtaani kwetu. Mimi nimekuwa na uhitaji wa kupata hizi habari toka miaka 20 nyuma, lakini kila ambaye nilikuwa namuuliza alikuwa hanipi taarifa sahihi. Matokeo yake nimechelewa sana kufanya uwekezaji, lakini naamini ningepata taarifa nzuri mapema ningekuwa kwenye nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya ninakifanya kuweza kutoa taarifa ambazo mimi nilitamani kuweza kuzipata. Kwa hiyo kusubscribe kwako ni unaniwezesha kuweza kufikia lengo langu, lakini pia utapata notification pale ambapo nakuwa nikitoa session mpya, discussion kama hizi, ama kwa program nyingine ambazo ninakuwa naziendesha. Lakini pia usisahau kuweza ku like video hii pale ikitokea umeona umeukubali ujumbe ukaupenda, lakini share pia kwa ndugu na jamaa ambao unadhani kuna umuhimu sana pia kuweza kusikiza hii discussion au vipi, ili tuweze kwenda sambamba. Sasa jana, no sio jana, actually ni leo, kuna mdau mmoja kwenye grupu la hisa ambalo limeundwa, grupu la WhatsApp la hisa ambalo limeundwa na Orbit Securities. Ameweka posti moja pale. Ile posti inamuonyesha mgana mmoja, sita share details, nadhani ngoja niangalie tu roughly. Niangalie roughly ile posti. Kuna mgana mmoja inaonekana alikuwa amejenga biashara. Kuna mgana mmoja amejenga kampuni yake inaitwa nadhani jina lake ni Dash. Ame raise capital ya dola milioni 86 ndani ya miaka 5. Sasa kwa sababu mbalimbali amekuja ame shut down. Of course sasa ziko pointi kutoka kwenye ile group watu wamechambua chambua, inaonekana alikuwa anajilipa pesa nyingi, amenunua vitu vya thamani na vitu kama hivyo. Sasa katika hii yote nikaja nika comment kitu kimoja, nikawa nimesema kwamba yes, licha ya kwamba amefanya hayo yote, lakini still he is not the problem, kwa sababu he's not supposed to be the problem, ila he is a part of the financial Market. Sasa ni, of course baadhi ya mdau mmoja, my brother Ami kutoka Orbit Securities, akawa ameomba niweze pia kutoa ufafanuzi zaidi. Kwa ndio maana nikawa nimeona niweze kurekodi ili kuweza kuelezea zaidi. Ya sasa iko hivi. Kwa wale ambao umeshawahi kuongozana na mama mtu mzima mzoefu sokoni kwenda kununua nyanya ama nazi ama matikiti, ukimchunguza vizuri huwezi ukaona yeye anachukua nyanya papo anaweka kwenye kibakuli, anaweka, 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 ama anachukua nazi anaweka, anaweka. Mama mzoefu mtu mzima atachukua nyanya ataizungusha, ataizungusha, ataiangalia, ataweka, atashika nyingine ataizungusha, ataangalia, atashika, atazunguka, akishika nazi ataangalia, ataweka, ataigonga, atasikiliza sauti. Kwenye matikiti pia nimeshaona mwingine analipiga na kidole namna fulani. Kwa ukiuliza kwa nini anafanya hivyo, anakuja kugundua kumbe aha, unapoenda sokoni inatakiwa uwe na mategemeo yote. Unaweza ukakuta nyanya mbovu, unaweza ukakuta nyanya nzima, unaweza ukakuta nazi mbovu, unaweza ukakuta nazi nzima, unaweza ukakuta tikiti limeoza, unaweza ukakuta tikiti ambalo liko zima. Kwa hiyo sasa jibu lako wewe ni uwezo wako wa kujua namna gani ya kupata nyanya ambayo iko bora. Kwa hiyo lazima uwe una namna, na kama haujui you have to learn. Umeona? Ila vijana wengi anakwenda anachukua tu nyanya anaweka, afu akifika nyumbani akikuta nyanya imeoza anaanza kumlaumu muuzaji. Of course muuzaji amezingua, na tuko kwenye kipindi cha hovyo. Actually hata Biblia imesema kwamba the love of money is the root of all evil. Kwa hiyo as long as kuna watu ambao wanatafuta pesa, yani pesa ndo kila kitu kwao, siku zote kutakuwa kuna watu ambao wanacheat. Sio wote, lakini always kutakuwa kuna watu ambao anaona yeye kwa ajili ya fedha atafanya chochote. Wako watu wanauza mpaka mchele wa plastiki. Anajua kabisa kuna mtu anaenda kufa lakini bado anauza. Sasa hao watu wapo. Ila issue inakuja kwamba wewe ambaye ndo mtumiaji, unajuaje kitu gani ni kitu sahihi cha kuweza kufanyaje kununua? Na hapo ndipo kwenye swali la msingi. Kwa hiyo narudia tena. Kwa hiyo watu kuwa na biashara nyingi ambazo unakuta wana collect fund alafu zinakuja zinakufa. Mimi siwaone kama ni tatizo, lakini ni sehemu ya soko, ni sehemu ya nyanya nyingi ambazo zipo kwenye tenga. Wewe mchaguaji lazima ujue namna ya kuchukua nyanya na kuizungusha na kuiminya kuona kwamba hii nyanya inafaa kwa matumizi ya nyumbani, au sio? Sasa vivyo hivyo kwa investor. Investor kuna vitu fulani ambavyo lazima uvifahamu katika safari yako ya uwekezaji. Of course huwezi ukajua vitu vyote unavyoanza kuwekeza kwa sababu mambo ni mengi sana, lakini lazima uwe na attitude ya kutaka kujifunza, ya kutaka kujua. Kwa kuna baadhi ya vitu fulani lazima uwe unavijua ili kuhakikisha usalama wa uwekezaji wako. Otherwise wako watu wengi sana wanapoteza uwekezaji, wanaishia kulaumu watu wengine, wako watu wameweka pesa zao Jatu. Jatu imekuja baadaye imepoteza na zile pesa, wamelaumu watu wa Jatu, wamepelekeshana mpaka mahakamani. Wako watu wamewekeza pesa kwenye deal number 1, watu wameweka pesa wapi na wamekuja wanaanza kuwalaumu tena hawa watu. Lakini unakuja kujiuliza kwamba je, ulikuwa unaelewa vizuri unaweka pesa mahala gani? Umeona? Sasa kwa mimi nakushaurije, ziko namna mbili ama ziko sura mbili ambazo kama mwekezaji mpya inabidi uanze kuziangalia unavyoanza kuingia kwenye uwekezaji wako. Sura ya kwanza, ni muhimu ukaelewa nature of business, yani ulimwengu wa biashara una operate vipi. Sasa hili ni somo pana sana na linahitaji pia siku nyingine maongezi yake yenyewe, lakini in short ningetamani kwenda moja kwa moja katika eneo la riski. Lazima uelewe katika ulimwengu wa biashara kuna kitu kinaitwa riski. Sasa hapa ondoa biashara nzuri, ondoa biashara mbaya, ondoa tabia nzuri, ondoa tabia mbaya. Ile biashara kama biashara is a risky venture. Na tukisema risky venture maana yake ina probability ya kufa. Haijalishi ni biashara nzuri ama ina watu waaminifu kiasi gani, ila ule uwezo wa kutafuta capital, kuhakikisha unatengeneza product ambayo wateja wataikubali na nini, kuna riski lolote linaweza likatokea. Hata biashara mojawapo nzuri ambayo wote mnaifahamu na mnaiamini sana sasa hivi, Apple. Apple, nimesoma kitabu kimoja Learn to Earn cha Peter Lynch, na kipenda sana hichi kitabu kwa sababu kimesimulia hadithi za makampuni mengi ambavyo yalipitia ile wanasema nchi hivi kwenda bankruptcy. Apple ilikuwa mojawapo, sikumbuki ni mwaka gani, lakini inasemekana walitaka kwenda bankrupt, hali yao ilikuwa mbaya na inaonekana product zilikuwa hazitoki, capital zimeshatumika na vitu kama hivyo. Pona pona yao Pona pona yao wanasema walimchukua mmoja kati ya manager ambaye alitokea kwenye kampuni ya Coca-Cola. Huyu manager alivyokuwa Coca-Cola ndiye alisababisha Coca-Cola ikaja kwa on chart. Na by the way naandaa session moja ya kuja kudiscuss siku moja Coca-Cola. Coca-Cola imeanzaje anzaje mpaka hapa ilipofika. Na yote inatoa story kwenye hicho kitabu cha Peter Lynch cha Learn to Earn. Kwa hiyo stay in touch, hakikisha una subscribe. Tuendelee. Yes, kwa hiyo yule jamaa kutoka Coca-Cola alivyokuja kwa Apple ndo aka rescue the company ikaja. Kwa hiyo unakuja kuona kampuni ambayo leo inaaminika sana ishawahi kupitia kwenye bankrupt. Sasa sio tu hiyo, ziko kampuni nyingine nyingi sana ambazo zinaaminika vibaya sana leo, brand zao ni kubwa sana na wao washapitia kwenye bankruptcy. Kwa hiyo vivyo hivyo biashara nyingi ambazo ni ndogo ndo zinakuwa kwa sababu ya nature of biashara ziko na riski ya kuweza ku close down. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, unavyoingia kwenye uwekezaji lazima uelewe una riski ya kupoteza uwekezaji wako kwa sababu ya nature ya biashara, au sio? Sasa sura ya pili ni sura ya mwekezaji, kwamba wewe unatakiwa ujitazamaje kama mwekezaji, au sio? Ukiwa unajitazama kama mwekezaji, kuna vitu kadhaa ambavyo nitakuwa uangalie. Cha kwanza, vimezungumzwa kwanza kwenye kitabu cha hichi cha The Intelligent Investor, na ningeshauri sana hakikisha unapitia kile kitabu. Kama hauna muda wa kupitia kitabu, hakikisha unapitia summary ambazo ninakuwa ninaziweka na discuss kuhusu hicho kitabu. Utajifunza vitu vingi sana. Amediscuss kuhusu investment na speculation. Wewe kama investor unafahamu investment ni nini? Unafahamu speculation ni kitu gani? Je, wewe ni aina gani ya investor? Wewe ni defensive investor ama wewe ni aggressive investor? Umeona? Defensive investor mara nyingi labda kwa kumuelezea kwa haraka haraka ni yule mtu ambaye hawezi kuhimili hisia za kupoteza, he cannot handle the loss of investment. Lakini aggressive investor huyu ana lose in order to gain, yani yuko tayari kupoteza vyote alivyonavyo ili apate ile gain kubwa ambayo wewe kama defensive investor huwezi kuipata. Kwa hiyo lazima ujiassess mwenyewe mapema pia, are you a defensive ama ni aggressive ama enterprising investor, au sio? Lakini pia wewe kama investor, how much do you know about the measuring tools? Unajuaje kwamba unalipia bei sahihi ya bondi ama bei sahihi ya hisa? Je, unajua namna ya kuweza kuzijua biashara na vitu kama sasa? Sisemi ujue hivi vitu ili uwe expert, hapana. Wako experts kama hapo kutoka Orbit Securities wako watu ambao wamejiwekeza kwenye haya mambo, wako analyst kama Ami mwenyewe ni analyst kwenye mambo ya uwekezaji, ana uwezo wa kukupitisha kwenye madude fulani mpaka akakuacha. Umeona, wako watu wengine ambao nilikuwa nawafahamu. Kuna dadangu nani jina lake limeshanitoka. Samahani kwa kusahau jina lako, naona kidogo mind yangu imejitune kwenye conversation. Yes, kwa hiyo hawa watu ni wataalamu vizuri wa haya mambo ambao wao wanakusaidia, lakini wewe kama investor lazima uwe una basics know how, una zile basics kiasi kwamba hata ukifika pale unafanya, kwa sababu hata wakati wa kuchagua portfolio hapaswi mtu kukuchagulia portfolio, labda kama unaweka kwenye hizi mutual funds ama bond fund, vitu kama hivyo. Labda kama unaamua kuweka huko, wale wenye mutual funds wao wanakuwaga wana portfolio ambao wanazichagua wenyewe, lakini kama unachagua portfolio mwenyewe directly, huyu broker anapokuja kuongea na wewe haji kukuchagulia, anakuuliza which company do you want. Kwa hiyo lazima uwe na maswali sahihi ya kuuliza ili upate information sahihi. Usipokuwa na maswali sahihi, atajuaje anakupa taarifa gani? Wakati mwingine inaweza kuwa changamoto. Sawa, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwenye kujitazama wewe kama investor kwamba unalala upande gani. Sasa yafuatayo ni mambo ambayo mimi nashauri uweze kuyafanya ili kuweza kulinda uwekezaji wako kwenye eneo la hisa pamoja na bondi. Na haya yako maeneo makubwa matano. Eneo la kwanza, kama ambavyo nimeshaongea hapo awali, hakikisha unaelewa soko, unaelewa soko la fedha linaendaje. Na nikisema soko la fedha maana yake kuna mambo ya bondi, kuna mambo ya hisa, wako watu wengine pia kuna mambo ya trading, mambo ya fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kokote ambako wewe unataka kujiinvolve, elewa kwanza soko. Warren Buffett anakuambia never do any business which you don't understand. Actually yeye ndio policy yake kwamba I don't do any business which I don't understand. Na tukisema ku understand haimaanishi kwamba kama lazima awe amesomea electricity ili awe afanye biashara electricity, hapana. Ni uelewe kwamba how do they operate, wanafanyaje fanyaje kazi. Kwa hiyo kama anataka kuwekeza McDonald's, at least elewa nature ya biashara ya McDonald's, wanapataje faida, Wanauzaje product zao, wateja wao ni kina nani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo elewa soko la fedha likoje. Kama ni hisa, elewa soko la hisa generally likoje, maanake seek this knowledge. Na unaweza ukafanya hivyo kwa kusoma vitabu, ukasoma makala mbalimbali kwenye internet, ziko makala mbalimbali, ukafuatilia discussions kama hizi ambazo zimekuwa zikiendelea katika group la hisa. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga kwenye group la hisa, kuna linki nitaweka chini kwenye description hii ya kwenye group la hisa. Niliruhusiwa na watu wa Orbit Securities kwamba naweza nika share. Kwa hiyo utajiunga, utajifunza vitu vingi sana kwa sababu wako wataalamu wengi wanashare mambo mbalimbali. Lakini pia wasiliana na hao watu kama Orbit Securities, ongea nao, wako watu wa UTT, watafute kwenye internet. Lakini pia nadhani nitaweka pia link yao kwenye description. Watafute, waulize kwamba bwana, inakuwaje kwaje ili soko la hisa, hebu tuelezee kiundani. Kwa hiyo point ya kwanza, hakikisha unaelewa soko la fedha katika eneo lako la uwekezaji likoje. Lakini point ya pili, kuna kitu kinaitwa diversification. Diversification hii imeelekezwa kwenye kitabu cha Intelligent Investor chapter ya 5. Amezungumzia namna how to, no, ni chapter ya 3 actually, ameanza kuintroduce hii topic, na mbeleni wanakuja wanaongelea zaidi how to diversify. Kwa hiyo kwa mfano Bwana Graham ameshauri as a defensive investor, hakikisha una minimum of 10 companies ambazo una invest, lakini ziwe maximum of 30. Kwa kati ya 10 mpaka 30 ndio diversification yako iwe hivyo. Na pia uwe una uwezo wa kurecheck at least once every year, kila mwaka. Kama ni broker wako anakuwa anakusaidia, mnakaa naye, mna assess zile portfolio zako zote kuona kama bado ziko vizuri, basi inakuwa imekaa njema. Lakini diversification inasaidia, ikitokea kampuni moja imefeli, basi unakuwa unakaa vizuri. Lakini hii this is not the case kwa yule enterprising ama aggressive investor, kwa sababu diversification ina average income ambayo inapatikana kutoka kwenye uwekezaji wako. Sasa kama unataka income kubwa, labda uende kwenye kampuni moja ambayo unajua kabisa hii kampuni itanipa return kubwa sana. Kwa mfano kuna vitu vinaitwa growth stock. Growth stock ni zile ambazo zinaonyesha kuwa na return kubwa. Kuna unakuta ndani ya mwaka mmoja zinaweza hata zika double amount ya income ambazo zina generate. Kwa hiyo kwa mtu anachagua growth. Sasa kwa mfano hiyo post ambayo imewekwa kwenye group la hisa leo, inawezekana ilikuwa ni moja kati ya growth companies, na growth company maana yake ndio zina offer the growth stock, na kwenye growth stock ile return kubwa ndio inayo attract watu wengi, na ndio maana ndani ya miaka 5 ameweza kuraise kiwango hicho cha dola milioni 86. Hao watu walivutiwa na uwekezaji huo. Kwa kama walienda kama aggressive investors, na assume kwamba they understood the risk. Kama walienda kama defensive investors, basi pole kwao, labda hawakuelewa. Lakini unavyoenda kwenye kampuni kama hiyo moja ukawekeza fedha zako zote, basi you have to understand the risk, especially kama iko ni growth company, au sio? Ehe. Pointi nyingine ni kwenye kuangalia background ya kampuni. Bwana nani tena huyu? Bwana Graham ameshauri kwamba kama defensive investor, hakikisha kwanza unajua kampuni yako background yake ikoje, hasa kwenye upande wa operation, kwamba je, imeoperate kwa muda gani na miaka mingapi toka ianze kuoperate. Je, management yake ikoje? Je, profitability yake imekuwaje katika hii miaka 10? Na unaambiwa minimum of 10 years, kwa miaka 10, 20, 30, hapo ndipo unapotakiwa uwekeze kama defensive investor. Usiwekeze kwenye kampuni ambayo iko less than that. Sasa huu ni ushauri wa Graham kwenye kitabu chake cha Intelligent Investor, au sio? Kwa hiyo angalia background ya kampuni unataka kununua hisa. Nadhani pia hata kwenye bondi the same case, kwamba lazima uangalie, je, can you trust this company? Kwa hiyo lazima iwe na rekodi ya muda mrefu ya kugenerate profit, lakini pia kupay dividends. Point ya nne, kutumia investment yardsticks kwa ajili ya kumeasure price, kwamba how do you know kwamba your price unaolipia ni right price? Kwa sababu kwa mfano sasa kwenye upande wa growth stock nafanya kazi ya kutafuta teaching board, nikipata nitakuwa naonyesha kwa michoro, ila naomba nitumie sasa hivi mikono. Katika growth stock huwa inatokea chini, inakuwa kwa kasi sana, lakini huwa inafika mahala ina drop. Inaweza si drop mpaka chini sana, lakini ina drop mpaka maeneo fulani, inapanda tena, ina drop sana. Sasa kama ulinunulia price yako kwenye tip huku juu, na baada tu ya kununua tip price ika decline, maana yake umepoteza sehemu kubwa sana investment yako. Kwa hiyo pia lazima ujue kwamba je, hii price uliolipia hizi stock is it okay? Sasa ziko yardsticks Kadhaa, mojawapo ni ratio kati ya price na earning. Kuna boundary zake ambazo wanakwambia ikiwa kwa mfano kwenye Intelligent Investor wanasema ikiwa above 20 inaonekana hiyo price yake ni too high, na ikiwa below 10 inaonekana ni too low, kwa sababu pia kampuni nyingi changa ambazo ziko unpopular, definitely price yake, hiyo ratio yake inakuwa ndogo. Umeona? Kwa ratio lazima iwe kati ya 10 mpaka 20. Na point ya tano ni kutumia distribution ya stocks na bonds. Hii ameshauri pia Bwana Graham kwenye chapter yake hiyo namba 3, kama si namba 2, kwamba ni chapter namba 2, kwamba kama defensive investor hakikisha unakuwa una 50-50% kati ya bond na stock, au sio? Kwamba kama una fund yako ya 100,000, unahakikisha ile katika fund ya 100,000 50,000 ina own stock, 50,000 ina own bond. Ikitokea price ya stock imepanda, definitely thamani ya ile fund itapanda, labda tuchukulie mpaka 70,000. Kwa hiyo unakuta ikiwa 70,000 jumla zimekuwa 120,000, unachofanya una balance, inatakiwa tena iwe sasa 60 kwa 60. Kwa hiyo unauza stock ile sasa ni kama 10, halafu unanunua bondi ili kuzibalance ziendelee kuwa 50-50. Kwa hiyo zimekuwa 60-60. Ikitokea bondi price imeshuka ikaja kuwa 40 na huku ziko 60, unajua kabisa natakiwa niuze hisa 10 nihamishie huku ziwe 50-50. Kwa hiyo hicho pia ameshauri Mr. Graham. Ili kuweza kuelewa vizuri michakato, tafadhali pitia kitabu ama hakikisha una subscribe. Siku moja hapo mbeleni nitaandaa masomo ambapo nitakuwa nikipitia ile eneo moja moja na kuweza kuchambua kwamba alikuwa ana maana gani. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni sehemu tano ama namna tano ambazo mimi ninaona unatakiwa uzitumie kama investor mpya kuhakikisha unalinda principal yako. Kumbuka tena, as a defensive investor, lengo lako kubwa cha kwanza ni safety ya principal ambayo unaiweka, lakini pia kuhakikisha unapata return. Lakini cha pili ni kuavoid ile badha ya kuhakikisha kwamba you have to read so much to know so much. Hapana, hayo mambo unamwachia enterprising ama aggressive investor ambaye huyu yuko tayari kupoteza principal yake as long as anaelekea kupata ile return kubwa sana. Naomba niishie hapo kwa siku ya leo. Ikitokea una maswali ya ziada usisite kuuliza kwenye comment, lakini pia kwa wale ambao tuko pamoja kwenye platform ya WhatsApp usisite pia kuuliza hata kwenye forum. Nadhani pia it's well and good, wengine pia wakaona waka contribute kwenye chat. Zaidi ya hapo nikukumbushe, please subscribe ili kuhakikisha kwamba unaendelea kupata update pale ninapokuwa naachia session mpya. Asante sana na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.